Nikukumbushe tu kama utakuwa unakumbuka vizuri kabisa interview ambayo aliwahi kuifanya Diamond Platnumz kupitia Double XL siku ambayo alikuja kutambulisha ngoma yake ya Salome akiwa ametupia Rayvanny. Alisema kuwa mipango yake aliiweka sawa na Universal hasa kuhusiana na haki miliki ambayo Saida Karoli inabidi ipate, na akasema kwamba kuna percent fulani hivi ambayo Saida atakuwa anaipata kwenye huo mziki. Asa toka kipindi kile mpaka sasa hivi Saida Karoli kapokea malipo yote kutoka kwa Diamond, Belle 9 au Darassa?
Sijalipwa chochote. Belle9 hajanilipa, Darassa hajanilipa, Diamond hajanilipa. Mimi nimefanya hivyo na sijamchukulia mtu yoyote hatua, bali nilichopenda nilipenda nikuze mziki wa Tanzania, mziki ukue. Yaani ukisikiliza Diamond unasikia kazi ya Saida Karoli, na ninaamini kabisa Salome haitachuja, itakuwa inaenda inajiboost, inarudi tena kuwa mpya. Maana Diamond kutumia ile nyimbo ni kitu kilimuingia kama vile ameelekezwa, lakini kama si Diamond angejitokeza mwingine, kwa sababu tayari Darassa, tayari Belle9, angejitokeza na mwingine na mwingine, akawa na hisia hiyo, akawa na idea hiyo, akatengeneza. Kwa hiyo lazima ningeonekana tu.